Mimi ni mbunge wa mkoa wa Mara. Ndugu zangu Wanatarime, nimesimama mbele yenu kwa majonzi makubwa sana, kwa simanzi kubwa sana. Aliyelala hapa mimi ni mdogo wangu, lakini Mwenyezi Mungu amependa zaidi. Naomba nitoe pole kubwa sana kwa baba yangu mzee wetu Chifu Peter Zakaria na mama yangu Mosi na mama yangu Antonia na wadogo zangu wote kwa kuondokewa na mdogo wetu Frenki. Sio Frenki tu, Frenki alikuwa rafiki wa wengi. Baba yangu Peter Zakaria, umati huu unaouona leo umekuja hapa ni kwa sababu yako, lakini pia na kwa sababu ya Frenki. Frenki alikuwa mwema, Frenki alikuwa mpite mtu, Frenki alitengeneza marafiki, Frenki ameiga mfano wako. Na waomba wadogo zangu wote tuige mfano wa Frenki. Frenki leo amelala, ametangulia mbele za haki, lakini tunamuombea wengi, tunamuombea wengi sana. Nyinyi wanafamilia mlioko hapa, ndugu na jamaa wana Tarime, tunawashukuru sana. Huu ni upendo wa ajabu sana, na hii ni furaha na amani alionayo mzee wetu Chifu Peter Zakaria. Mzee Zakaria, mimi nilikuwa pale Dodoma, lakini nilikuwa ziara. Kipindi ninaomba ruhusa kuja kwenye msiba wa mdogo wetu Frank, wanakufahamu sana waheshimiwa wabunge, waheshimiwa mawaziri, wamekupa pole nyingi sana. Ni kwa sababu ya ziara. Leo wangekuwa hapa kwa mapenzi uliowaonyesha, kwa jitihada mbalimbali, kwa kushirikiana na serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan, wamekupa pole sana. Pole sana baba yangu, pole sana mama yangu. Mwenyezi Mungu awafariji sana. Na mimi kama mwanafamilia nawashukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi, kaka yetu. Tunajua una majukumu makubwa sana, lakini kwa upendo mkubwa umeonyesha unawapenda wanatarime, unaipenda familia yetu. Tunakushukuru sana, tunawashukuru sana waheshimiwa wabunge, tunashukuru viongozi wa chama na serikali. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.